Roho ya baba yule, kagusa roho ya mama yule, kamfinyange kuwa chombo chako, kamtumie kama chombo chako. Asante Mungu wangu, asante Mungu wa Elisha, asante Mungu usiyeshindwa, asante kuinua Yesu. Maana Mungu unastahili kusifiwa na watu wote. Maana Mungu unastahili kusifiwa na watu wote. Kagusa wagonjwa, kagusa wagonjwa waje kuimbia sifa Mungu wangu. Kawainua wagonjwa waje kuimbia sifa mtukufu.
Nani kama wewe Bwana?
Kafungua
Nani kama wewe Yesu?
Kafungua wafungwa, mfalme wa amani. Kafungua wafungwa waje kusifu wewe. Kafungua wafungwa msaada. Kafungua wafungwa waje kusifu Mungu wangu. Wainua wagonjwa waje kusifu. Wainua wagonjwa waje kusifu. Wainua wagonjwa waje kusifu. Kagusa wagonjwa Mungu wangu pamoja mahali walipo, waje kusifu Mungu wangu bila kuabudu, waje kusifu mtetezi bila kuabudu, waje kusifu waliofungwa walioko gerezani. Ah, Mungu wangu, asante Mungu kwa uwezo wako. Ponyaji wagonjwa walio mahututi, ponyaji wagonjwa walio mahututi, Bwana wangu, waje wakusifu wewe. Ponyaji wagonjwa walio mahututi, Bwana walio magonjwa walio mahututi, waje wakusifu Bwana wangu, waje kusifu Baba, waje kusifu Mungu wote, waje kusifu Mungu wote.
Asante Yesu.
Wagonjwa Mungu wangu, wakumbuke na wafungwa gerezani, usiwasahau wafungwa, mfalme wa amani, usiwasahau yatima jemedari.
Asante. Asante Bwana. Asante kwa neema yako. Asante kwa mchana huu Bwana. Asante kwa mchana huu Jehova. Asante kwa mchana huu Mwokozi. Asante kwa mchana huu Jemedari wa vita. Neema yako ya ajabu mahali hapa. Neema yako ya ajabu mahali hapa. Neema yako ya ajabu mahali hapa. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, uweza na nguvu ya Mungu inatembea. Uweza na nguvu ya Mungu itembee mahali hapa kwa namna ya ajabu, kama umeme, kama umeme, kama umeme, kama umeme, kama umeme, kama umeme. Nguvu ya Bwana tembea mahali hapa. Yesu Kristo tembea mahali hapa. Ninakualika Jehova, ninakualika Mwokozi. Ni zamu yako kutuhudumia, ni zamu yako kutuhudumia, ni zamu yako kutuhudumia. Ninaalika uwepo wako, ninaalika nguvu zako katika jina la Yesu. Hakuna nguvu ya adui itainuka, hakuna nguvu ya adui itainuka mahali hapa Bwana. Jeshi la malaika wa mbinguni mahali hapa Jehova, jeshi la malaika wa mbinguni wanashiriki na sisi ibada katika jina la Yesu. Tunayoyafunga hapa yanafungwa mpaka mbinguni kwa mamlaka ya Baba, kwa mamlaka ya Yesu, kwa mamlaka ya Yesu. Ishi kwenye ibada Roho Mtakatifu, ishi kwenye ibada Roho Mtakatifu, husika mwenyewe Roho wa Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Baba kwa uaminifu wako, asante Yesu kwa uaminifu wako, asante Jehova kwa uaminifu wako, asante Jemedari kwa uaminifu wako, asante Roho wa Mungu kwa uaminifu wako, asante Jehova kwa uaminifu wako, asante Mfalme kwa uaminifu wako, asante Roho wa Mungu kwa uaminifu wako. Tunalibariki jina lako Yesu Kristo. Asante kwa neema uliyotupa. Roho Mtakatifu unayeishi, ni zamu yako Bwana kutembea mahali hapa, ni zamu yako Jehova kuishi mahali hapa, ni zamu yako Mfalme kutembea mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Iko mamlaka ya ajabu inaishi. Hiyo tupo kwa ajili ya utakatifu wako. E Yesu, uko hapa kutuhudumia. E Yesu, uko hapa kutuhudumia. E Yesu, uko hapa kutuhudumia. Katika jina la Yesu Kristo, tusaidie Bwana kuenenda katika utukufu wako, kuenenda katika Roho wako Mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo. Asante Baba kwa neema umetupa.
Yesu. Asante Mwokozi. Asante Baba. Adonai Shammah Shammah Adonai Shammah Shammah Elohim. Neema yako. Asante kwa majira haya, asante kwa wakati huu, jemedari wa vita. E Bwana, sawasawa na wiki nzima tumetembea katika maombi kwa ajili ya ibada hii takatifu ya kujazwa vipawa. Tunaamini Roho Mtakatifu uko mahali hapa. Ninaamini uweza wako Yesu uko mahali hapa. Wewe ni Mungu unayeweza kuhudumia kanisa lako. Kanisa lako linahitaji kujazwa nguvu. Kanisa lako linahitaji kujazwa vipawa. E Yesu, tembea kwa namna ya ajabu. Mwokozi wetu, tembea kwa namna ya ajabu. Tunatamani kuhudumiwa na wewe, tunatamani kujazwa nguvu na wewe, tunatamani kuongozwa na wewe kwa dakika hizi chache. E Bwana, likamate kanisa kwa dakika hizi chache. Mwokozi, wasiokujua wakujue kwa dakika hizi chache, wasiouona mkono wako wakauone. Aliyepata kitabu cha Joeli kilichobeba ujumbe wa somo letu, Joeli 2:10-28.
8.
Amina.
Anasema hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu wa kiume na wa kike watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Amen.
29.
Anasema tena juu ya watumishi wenu wanaume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina roho yangu. 30. Nami nitaonyesha mambo ya ajabu katika mbingu na katika dunia, damu na moto na minara ya moshi.
Kusudi la Mungu ni kuinua jamii iliyookoka katika siku hizi za mwisho. Hizi siku za mwisho, jamii ya watu waliookoka lazima tuinuke kwa ushindi, tutumie nguvu za Mungu wetu, tutumie ishara za Mungu wetu, tutembee katika roho.
Amina.
Katika jina la Yesu, Mungu akupe neema za kutumia nguvu zake. Unayo huduma ya uimbaji, katika uimbaji wako akupe neema ya kutumia nguvu za Mungu. Unayo vipawa mbalimbali ndani yako, viko vipawa mbalimbali ndani yako. Mungu akupe neema katika vipawa vyako, nguvu ya Mungu ihusike. Vipawa. Tunakumbushwa na Paulo kwamba takeni sana, takeni sana. Alafu mahali pengine akasema utafuteni nini? Utafuteni upendo. Hiki kitu nazungumza mara kwa mara. Kama huna upendo hutumiwi na Mungu hata siku moja. Lazima upende wenzio, mpende mtu wa jirani na wewe, mpende mtu ambaye anakuzunguka, penda kazi anayoifanya mwenzio, penda huduma anayoifanya mwenzio, penda mwimbaji mwenzako, penda mhubiri mwenzako, mpende mwana maombi mwenzako. Hivyo tafuta kwanza upendo. Ukitafuta kwanza upendo, anasema hivi, msiache kujitahidi kutaka nini? Karama za rohoni.
Amina.
Jina la Bwana ibarikiwe sana. Tafuta upendo, jitahidi kutaka karama za rohoni. Karama za rohoni tunajitahidi. Jitahidi hata kwa mwili. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Jitahidi kwa mwili usipate karama za rohoni. Yesu mpaka sasa ingali anatenda kazi. Tuliziona ishara kwa mitume. Kwanza tuliziona kwa manabii, tukaziona kwa mitume. Lakini hata kwa kanisa la leo ishara za Mungu zipo. Kwa watu ambao wamejimimina mioyo yao kweli kweli, wameamua kuzitaka, wameamua kutaka karama za nani? Karama za Mungu. Zinafanya kazi, tunaziona, lakini hazitatimia. Lazima wote tutende kazi shambani mwa Bwana. Yesu anawaambia wanafunzi, anasema shambani mwa Bwana mavuno ni mengi, shambani mwa Bwana mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kanisa tunakuwa na tunapoteza kundi la Mungu, tunakuwa na watu wengi wanaokufa kiroho kwa sababu kuna karama hazitendi kazi.
Amina.
Sio kama unanielewa. Kuna watu wanayumbishwa kwa sababu hawajayaona matendo ya Mungu, kwa sababu hawajaziona nguvu za Mungu. Ni zamu yetu siku ya leo, tumeamua siku ya leo tunataka kujazwa vipawa. Kanisa la Mungu libustike kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
Kuna watu hawanielewi ninapozungumzia huduma. Kama unielewi ninapozungumzia huduma, baki hapo hapo. Lakini natamani kanisa la Mungu kama Biblia isemavyo, siku za mwisho nitamwaga roho yangu kwa watu wote. Watu wote watatembea katika uwezo wa Roho Mtakatifu. Watu wote watatumiwa na Mungu siku za mwisho. Siku za mwisho hatatumiwa mtoto wa mchungaji tu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Siku za mwisho haitakuwa kwa sababu mimi ni mzee wa kanisa na ndio maana natumiwa na nani? Haitakuwa kwa sababu mimi ni mchungaji natumiwa na nani? Haitakuwa hivyo, bali ni watu wote, tena wa kike. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sitamani kuwaona wanawake wazembe, natamani kuona wanawake wanaotafuta Mungu, natamani kuona wanawake wanaotafuta uwepo na nguvu za Mungu, karama za Mungu zifurike kwao. Akasema wanadamu tutaishi na magonjwa mpaka lini? Wanadamu tutaishi na mateso mpaka lini? Tutaonewa mpaka lini? Kwa sababu sioni atakayefungua. Malaika akaja akamwambia Yohana, nyamaza usilie Yohana, nyamaza usilie Yohana. Yuko simba, simba, simba wa kabila la Yuda, yeye anaweza kufungua vitasa.
Amina.
Sijui kama unanielewa. Simba wa kabila la Yuda anaweza kufungua vitasa. Na ndio maana nimesema hivi, jambo kubwa au kipawa kikubwa kupita vyote ni mtu kumpokea nani? Simba wa kabila la Yuda.
Amina.
Simba wa kabila la Yuda akikaa ndani ya mtu, hivi vipawa vingine ni kitu kidogo.